Madale oye! Leo tunazindua ujenzi wa barabara. Tunaanza kujenga hizi kilomita 6 na tayari Dr. Magufuli kawapatieni bilioni 9 na milioni 900 kuhakikisha kwamba na wana Madale, wana Kisauke, wana watu wa Wazo, watu wa Mvumoni wanaachana nao kula vumbi. Vumbi lina madhara matatu. Moja, kipindi cha mvua linabadilika na kuwa tope. Hata upendezeje, ukipigwa tope umekwenda. Kipindi cha kiangazi, ugonjwa wa macho, kifua ni madhara ya vumbi. Madhara ya pili ya vumbi ni gharama ya magari. Magari kuharibika haribika kila mara, spare kila mara. Lakini hasara ya tatu ya barabara mbovu ni kuchelewa kufika unakotaka kwenda. Hata daladala hizi zinalipisha nauli kubwa kwa sababu ya ubovu wa nini? Rais Magufuli ameamua kuwajengea wana Mvumoni, wana Kisauke, wana Madale, watu wa Wazo na nyinyi mteleze kwa lami. Mmeambiwa hapa, manake sasa anatengeneza ushoroba, Kiswahili kizuri. Manake zamani ilikuwa ni lazima upite hii barabara ya Bagamoyo Road ukatokezee Mwenge ndio uende, kama unakuja Ubungo, kama unaenda Mbezi kule au unaingia Posta ndio unapita kule. Lakini Dr. Magufuli katengeneza vishoroba vikubwa viwili. Sasa hivi mtakuwa mnatokea Tegeta, mnakuja Wazo, mnapita hapa Madale, unaenda Mvumoni, Kisauke, unaingia Goba. Ukifika pale unachukua kwenda Makongo Juu, unakutana na lami na kupeleka moja kwa moja mpaka chuo kikuu ardhi pale Mwenge, unaingia unaamua mwenyewe. Lakini la pili ametengeneza upande huku ambao sasa hivi tunaendelea kukamilisha, kuna urefu wa kilomita 7, lakini kilomita 3 tayari zimeshajengwa. Na ndugu zangu wa TANROADS wanaongeza mwaka huu kilomita 1. Lakini ndoto yetu ifikie hatua Mbweni Mpiji ile iwe na lami, unaingia mpaka Mbweni JKT, unakuja Ununio, unakuja mpaka hapa Kunduchi, unakutana na lami inaenda mpaka Kunduchi msikitini, unaingia Kilonga Wima, unaingia roundabout ya Sandwich, unakwenda moja kwa moja Kawe, unaunganisha unaingia Moroko. Nani kama Magufuli? Sasa hao wengine wote waacheni wapige stori. Sisi tuonyeshe upendo kwa Dr. Magufuli kwa kufanya mambo mawili. Moja, kumwombea Mungu ampe afya njema, ampe umri mrefu, ampe nguvu na ujasiri wa kuendelea kuifanya kazi hii. Lakini la pili, kuwaunga mkono watu wake aliowaweka na kuwateua kumsaidia kazi yake. Tukifanya hivyo mambo yanakwenda vizuri. Jambo la pili, maji. Maji huku ni tatizo. Lakini Dr. Magufuli cha kwanza alichokifanya, kaongeza mradi wa maji wa sehemu mbili, Ruvu juu na Ruvu chini. Sasa hivi tunapata takriban lita za ujazo milioni 500 na karibia na 20 kwa mwezi, kwa siku. Haya ni maji yanayopatikana kwa siku. Maji kuyapata jambo moja. Jambo la pili, akaanzisha mradi wa matenki 5 kwenye wilaya ya Ubungo pamoja na Kinondoni, yanajengwa matanki 4. Tanki la 5 la ndugu zetu wa Bagamoyo. Tanki hilo ni maji yale makubwa yanayoingia kwenye tanki, mabomba yale makubwa ambayo hayawezi kwenda moja kwa moja kwenye nyumba ya mtu, yakienda nyumba yako inapasuka. Dr. Magufuli kafanya hilo. Matanki yenu yana uwezo wa kutunza maji lita milioni 6 6 kila tanki. Hatua ya tatu ambayo rais ameichukua ni ya kutengeneza sasa mtandao wa kuwaletea maji majumbani, ambao hiyo katafuta pesa amepata kutoka World Bank bilioni 70, almost karibia dola milioni 30 na kitu. Hizo fedha zimepatikana. Sasa hivi ametafuta mkandarasi amepatikana, sio muda mrefu anasaini mkataba, hayo maji yataanza kutolewa kwenye matanki na kuletwa kwenye mitaa yetu na majumba yetu ili maji iwe historia. Lakini wakati wana design mchoro wa tanki litakalohudumia haya maeneo, ilikuwa ni kipindi wananchi hawajaongezeka katika kata ya Wazo.
Kwa hiyo tanki la lita milioni 6 lililotengenezwa tumebaini halitoshi. DC wenu katuambia, na mimi nimetembelea nikagundua tumebanana. Sasa hivi tunakwenda kujenga Tegeta A tanki jingine la pili lenye uwezo wa lita milioni 10. Manake nyinyi mtakuwa na milioni 16 ya matanki yenu. Na hapo hata watu wa Kisauke, Mvumoni, wapi kote kule maji itakuwa ni nini? Hiyo yote inatokana na uongozi ulioteuliwa na Rais Magufuli na utekelezaji wa ilani ya chama. Wale wengine mmewapa ajira tu kupokea mshahara bure, hawana ilani, hawana hoja. Kilichobaki wao wako Twitter tu kutukana viongozi. Nikiwauliza mara ya mwisho mbunge wenu kufanya mkutano kulini?
Hakuna, hatujui.
Lakini utamuona yuko huko kwenye mitandao tu. Sasa mlikosea mkachagua viongozi ambao hawana ilani inayoweza kutekelezwa, lakini hawawezi hata kujenga nini hoja. Jambo la tatu la mwisho ambalo nilidokeze tu, tunaenda kuongeza spidi ya ujenzi wa hospitali ya wilaya Mabwepande, kwa sababu hospitali iliyokuwa ya wilaya ambayo ya Mwananyamala sasa hivi ni hospitali ya rufaa. Lakini mapenzi mema ya Dr. Magufuli mwezi uliopita akanipatia bilioni 2.1 kuiongezea nguvu hospitali ya Mwananyamala kwa jengo la ghorofa 4 ili wakina mama msilale chini tena. Na tayari sasa hivi mpango uliopo ni kuongeza spidi ya ujenzi kutoka kwenye own source kuongezewa pesa ili tuhakikishe Mabwepande inakamilika kwa hospitali ya nini ya wilaya ambayo itakuwa na kila kitu pamoja na sehemu za kufanyia operation wakina mama, magonjwa ya OPD, kama ni kulazwa, kama ni kufanyiwa vipimo vyote. Hakuna sababu ya kwenda huko mjini, mambo yote yanamalizikia wapi? Habari njema nyingine, Dr. Magufuli kaamua hospitali iliyokuwa inaonekana ni ya mkoa wa Pwani sasa kairudisha mkoa wa Dar es Salaam, nayo sio nyingine ni Mloganzila. Maana yake baada ya miaka michache tutaunganisha barabara ya kutoka Mabwepande inayokwenda mpaka upande wa pili, inaenda kuungana barabara ya kwenda wapi? Morogoro Road, na kupeleka mpaka Mloganzila. Na kule kuanzia Ubungo pale anajenga urefu wa kilomita 19.2, upana wa barabara 8 na sehemu zingine 12. Kuna madaraja makubwa 7 na la saba ikiwa ni flyover ya kukutoa wewe huku kukupeleka moja kwa moja Mloganzila ukiwa umelala juu unaangalia hali ya hewa nzuri kwa mapenzi ya Mungu aliyoumba. Hivi nani mwingine zaidi ya Dr. John Pombe Magufuli anayepaswa kuendelea kuombewa? Kwa haya nimesema ngoja niwaambieni machache tu ya kwamba changamoto zilizopo zinaendelea kutatuliwa muda
hadi muda.
Kama hatukufikiria leo wana Madale kupata lami. Nakumbuka kijana wangu Diamond alijenga nyumba moja, akawa ananiambia mlezi, naona hata aibu kukuita, kule ni mashimo matupu. Sasa Diamond akaanza kuanza kukimbia kimbia huku Madale kwa sababu hakuna barabara ya lami. Kwa hiyo namwambia Diamond na watu wengine wote mashuhuri, rudini Madale, lami inajengwa na lami ya kisasa ambayo itahakikisha kwamba vumbi ni historia, haitarudi tena kamwe kwenu. La mwisho nimeambiwa kuna changamoto ya eneo la soko. Tunalichukua na DC atalifanyia kazi. Nyinyi mkiwa na changamoto, sehemu zenu kubwa tatu za kwenda, tatu tu. Ya kwanza, kimbieni kwa mtendaji wa mtaa au mtendaji wa kata. Mkiona hawaeleweki, kimbieni kwa DC wenu. DC ataongeza sehemu ya tatu, ataleta ofisini kwa mkuu wa mkoa. Mambo yenu yote atafanya nini?
Kwenda.
Hawa wengine hawa mliwapa ajira, mishahara ile na wananepesha, wanakoroma, wanatukana, lakini mimi nina uhakika ajira zao zinaisha 2020.
CCM oye!
Tunataka viongozi watakaoheshimu mamlaka ya viongozi wengine.
Jana nimewaambia watu, mkoa huu lazima uwe ni mkoa unaozingatia sheria, taratibu na kanuni. Hatuishi kwa maoni. Hatuwezi kutunga sheria alafu mtu akiivunja anapata watetezi 800, alafu wale watetezi wasema jamani, ni huruma, ni bahati mbaya tu, alikuwa huo muda haupo. Si mlitaka utawala wa sheria? Acha sheria ichukue mkondo wake. Tunataka viongozi watakaoheshimu viongozi wenzao, lakini tunataka pia viongozi watakaoheshimiwa na wananchi. Hatuwezi kufanya mzaha na mchezo kwa mamlaka na viongozi wa serikali yetu, kisa tu umevimbewa na makande kwa sababu una uwezo wa kutengeneza jambo fulani. Hiyo haiwezekani. Kwa ni wasii, msianze kupindisha pindisha sheria. Na nimekuja kubaini jambo moja, dhambi ina watetezi wengi sana, kwa sababu wengi ni watenda dhambi. Ukifanya kosa hapa unapata watu wa huruma. Hey, ameathirika kisaikolojia. Hey, alikuwa halijui hilo jambo. Sheria ni msumeno na tulizitunga kupitia bunge, lazima tuzifuate. Kwa hiyo watu wote mnaoendelea kutukana tukana na kukebei mamlaka, mnaoishi kwenye mkoa wa Dar es Salaam, lazima mjue ipo sheria. Na hata kama mimi ukiniombea mabaya niondoke nife leo, sheria haitabadilika. Atakayekuja atasimamia nini? Sheria. Kwa hiyo naweza kuwa rafiki yangu mzuri sana, lakini lazima iwepo mipaka na nidhamu na sheria lazima ifuatwe. Kwa hiyo ni wasii tu wana Kisauke, wana Mvumoni, Madale, sheria hii ya barabara nayo tuendelee kuifuata. Kama wewe uliifuata barabara, waachie wenye barabara wajenge. Usifuate barabara halafu anze kuweka kizingiti cha kumchelewesha mkandarasi. Tuna mkandarasi mzuri na mimi nampongeza huyu mzee, ndio alinisaidia kujenga ofisi ya walimu ya Kisauke Secondary, na ndio amejenga kile kipande cha barabara vizuri, na ndio maana TANROADS wamelizia wampe na hizi kilomita ngapi. Ukipata mkandarasi anajenga kwa wakati, anajenga barabara kulingana na mkataba wake, barabara ubora upo, kazi kwenye mkoa huu atapata miaka yake yote. Lakini wakandarasi wajanja wajanja wanajenga barabara mbovu, hawatimizi kwa wakati. Hao adhabu zao ni mbili: moja, anarudia kwa gharama yake, lakini ya pili hatapata kazi tena kwenye mkoa wa Dar es Salaam.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.